Engineering scam. Vile wasee huoshwa, like ni kama some sort of wash wash. Ni venye msee like anakuchezea mind game, anakuosha. So hii ni kitu imefanyikia like wasee wengi sana. And more so hii kitu iko common sana Nairobi. Nairobi kitu ni rampant sana. So there's a friend of mine alikuwa anauza viatu online. So this guy, it happened that alipata customer side za West. Customer amemwambia kuja Sarit Center. Sarit Center iko Westlands. So huyu msee amepackage viatu mbio mbio, ndio huyo West. Kufika West buda, alipata wasee kwa parking. Walikuwa na ka G-Touring. Unajua magari ni kuna gari ni Toyota G-Touring wagon. So hiyo gari wasee walikuwa wamekaa ndani. Si wamekaa, amepeana viatu, msee amepima, zimemtoshea, viatu zikawekwa kwa gari. Then huyu msee akamwambia ni aje, si tuende hivi tufike na wapi hapo kwa mall nikutolee do yako. Wamekubaliana bei hadi msee hakubargain. So saa ingine when the deal is too good, you think twice. So huyu msee hakubargain by the way. So wakaenda wakafika wapi? Sarit. So wakipanda kwa hiyo mall kwa stairs, huyu jamaa alimpatia. Kuna alikuwa na kibanch cha kifunguo hivi. Funguo mingi hivi alikuwa ameshika. Then chupa ya maji. Akampea ni aje nishikie hizi nikutolee do. So sijui nini ili happen. Huyu msee akamshow ni aje, unaweza kuwa na simu yako hapa nikuwekee hiyo do ndani. Eti sasa kuna msee sitaki ajue niko na do. Unaona ni kitu hata haiingiani. Boss naye ashachanganyikiwa, sijui nini ilimchanganya. Hiyo ndio kitu sijaielewa. Kama ushaikuwa na hiyo experience, hebu unaweza tuchanua comment section tujue like hiyo kuwa nini. Msee alichanganyikiwa ile hajui ni nini ime happen. Akapeana, alikuwa na katululu by the way tu, alikuwa ameogopa ogopa street, so hakuwa anatembea na smartphone yake akienda delivery. Alikuwa na katululu. So msee akapeana katululu na alikuwa na so kwa mfuko, so hakuwa pia anatembea na cash. So huyu jamaa akachukua hiyo do ya so na akachukua hiyo katululu. Akamwambia ni aje, kuna msee wa M-Pesa ananidai, sitaki anione. Juu hii do nakulipa nayo